Hapo mwenyekiti mteule ambaye aliteuliwa siku hii ya leo na kushika nyadhifa hiyo, Mheshimiwa Oddo Mwisho alikuwa na haya ya kusema.
Huu mtanange ulikuwa sio wa kawaida, ni mzito. Hongereni sana. Mpaka kuvuka kuwa wajumbe wa halmashauri kuu ya mkoa ilikuwa sio kazi ndogo. Mmefanya kazi kubwa na wajumbe wamechekecha na nyinyi mmepatikana. Lakini nichukue fursa hii kupongeza sana Bwana Hemedi Chale. Sio ni Jose Chale, maanake sasa hapa unielekeze vizuri. Lakini nakupongeza sana kwa namna ambavyo umepambana na umevuka. Na mimi niseme kama kijana hupaswi kukata tamaa, lazima upambane, na sio swala la kulalamika. Wewe chukua hatua ya kupambana. Kwa hiyo ndugu Chale, umepambana. Huwezi kuipata nafasi ya uneki bila mapambano. CCM oye! Lazima uipambanie, kama ambavyo mimi ndugu zangu nimepambania. Kuna watu walisema maneno mengi toka tulipoanza uchaguzi wa mashina, wa matawi, wa kata, wa wilaya. Wako watu wanasema tunasafisha. CCM oye! Wanasema tunasafisha vichaa, na ukisafisha vichaa unataka ili kichaa sirudie, inatakiwa uondoe na makopo yake. Kwa hiyo alibaki kichaa namba wa mwisho kabisa ndio mimi. Sasa kichaa amerudia ndani ya nyumba. CCM oye! Yako maneno ya maudhi yanatolewa na wana CCM. Yako maneno ya maudhi, yako maneno yasiyo na staa yanatolewa na wana CCM. Utafikiri tuko kwenye ndani ya vyama vya upinzani. Mimi niwahakikishieni, huu mwenendo na tabia hii kwa awamu hii nitaikomesha. CCM oye! Haivumiliki. Wakati nimesimama tunaomba kura na wagombea wenzangu, mzee Matembo alisema, akaniambia, mwenyekiti, ukipata wewe au nimepata mimi, CCM sasa Ruvuma inaharibika. CCM inapokwa na watu ambao sio viongozi ndio wanaongoza chama. Sasa mkoa wetu una heshima sana, una heshima kwa kila eneo. Kwenye kilimo tunaongoza kwa uzalishaji wa mazao ya chakula. Kitaifa tunaongoza mkoa wa Ruvuma. Kiuchumi tuko juu. Kisiasa ni benki ya Chama cha Mapinduzi, wapinzani hawapo. Lakini tunao upinzani ndani ya chama, tena kupitia wanachama wasio waadilifu. Sasa wakati fulani walikuwa wanasema mwenyekiti mpole mno. Sasa madamu tumepata tena, tumepata kijana mjumbe wa NEC yuko hapa, tumepata wajumbe wa halmashauri kuu, tujaribu kuonyesha kwamba jambo hili halipendezi. CCM oye! Ninayasema haya sio kunatisha, nyinyi ni mashahidi yanayojitokeza mtaani. Na mara kadhaa nimemshauri katibu wangu wa mkoa, iko haja ya tuchukue hatua, vinginevyo tutazalisha Wanachama wasio na nidhamu, wasio waadilifu, matokeo yake tutalaumiwa sisi. La mwisho, niliwaambia baadhi ya wanachama wenzangu, swala la uchaguzi, mashindano haya, hii ni La Liga, sio Ndondo Cup. Sasa kuna watu walifikiri ni Ndondo Cup. Hii sio Ndondo Cup. Hii ni UEFA hii. Hii ni UEFA. Jamani, mimi ni kiongozi ambaye nimeishi, nimekulia kwenye Chama cha Mapinduzi. Ninafahamu miiko na maadili ya chama. Ninafahamu taratibu, hata namna ya aina ya kampeni ndani ya chama, hata nje ya chama dhidi ya wapinzani nafahamu. Lakini wako wanachama wanadandia taaluma hii, wanawatumia madalali wa siasa. Ni jambo baya sana, na ndio maana unashangaa mbona Oddo ameshinda. Mimi ni mwamba wa CCM. Mimi nawaambieni, Comrade Mtaka huyu ni mazao ya Chama cha Mapinduzi pamoja na wengine vijana wetu hawa. Na mimi nikimuona Comrade Mtaka, nikimuona Shegera, nikiona wakina Mongera, na nafurahi, ni vijana wangu. Lakini watu wengine wanafikiri mzaa mzaa hivi, alafu akaanza kutikisa tikisa hivi. Huwezi kwenda na ligi na Oddo Mwisho.
Huwezi kwenda ligi na Oddo Mwisho. Huwezi kwenda ligi na Oddo Mwisho.
Yaani nawaambie vijana, mjipange. Yaani inatakiwa kujipanga. Kwenda ligi na Oddo Mwisho inatakiwa ujipange. Mimi nilikuwa naangalia angalia hivi. Angalia. Kasema hawa, hii ni Ndondo Cup wanaocheza. Hiki chama kina heshima yake, na sisi viongozi lazima tulinde heshima ya chama hiki. Tusiposimamia na kuwasimamia wanachama wetu, mafanikio yatakuwa adimu sana. Sasa bahati mbaya ninazungumza haya, wale wa Ndondo Cup wote wametoka, wameweka mpira kwa pani, wameondoka. CCM oye! Mimi nawashukuruni sana wanachama, tujenge chama chetu. Chama hiki ni kikubwa kuliko sisi. Tufanye kazi za maendeleo, tuisimamie serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma, tunakushukuru sana kwa kazi kubwa unayoendelea kuifanya ukishirikiana na wakuu wako wa wilaya. Nawapongeza sana mkuu wa wilaya ya Songea na wakuu wa wilaya wengine akiwepo Comrade Tatilo pale na dada yetu Aziza na dokta pale Bwana Mtuko. Kwa kweli nyinyi ni wachapakazi, na niwaahidi tutaendeleza ushirikiano ule ule, kwa sababu nikiwa pale nje wakati zoezi la uchaguzi linaendelea, kuna mwanachama mmoja aliniuliza, hivi mwenyekiti, kwa nini unapenda sana kuikumbatia serikali? Aliuliza pale nje leo, nikamwambia Uliza kwa nini wanakupenda watoto wako? Hivi lazima ujiulize kwa nini watoto wako wanakupenda mzazi. Sasa mimi ni mzazi katika utawala, serikali isinipende mimi mzazi, inawezekana kweli? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie ushirikiano tuliokuwa nao tutaendelea tena, tutauongeza zaidi. Sisi kama chama mkoa wa Ruvuma tunapata heshima kwa sababu tuna watendaji wanaotekeleza ilani ya CCM kwa ufanisi mkubwa wakiongozwa na kamanda wetu mkuu wa mkoa. Kwa hiyo naomba wenzangu tuwape ushirikiano watendaji wetu wa serikali na viongozi wa serikali. Baada ya maneno hayo, najua mmechoka, na mimi leo nimehemewa kwa furaha na kwa ushujaa. Huu ni ushujaa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mtaka, juzi tukiwa kwenye halmashauri kuu ya taifa katika kikao cha kuwateua wagombea, wenye viti wenzangu kama 12 majina yao hayakuteuliwa. Nilikumbuka 2017 katika wenye viti 32 katika mikoa yote Tanzania.
Naam, mtazamaji wa Selous TV, lakini pia tupo hapa na Mheshimiwa Omary Msigwa ambaye pia alikuwa ni mmoja ya wagombea. Mheshimiwa, habari yako?
Salama kabisa.
Unaonaje mchakato mzima wa uchaguzi jinsi ulivyoenda?
Uchaguzi naona ulikuwa ni vizuri, watu wamefanya maamuzi kwa wagombea ambao wanaona wanaweza kuwasaidia na kuwafanyia kazi vizuri.
Lakini pia nini ushauri wako kwa viongozi ambao wameteuliwa na wamepata nyadhifa hizi?
Mimi nawashauri kwa kweli wafanye kazi. Wananchi wana hamu kubwa ya kuona maendeleo katika chama chao na mambo mengine kama ya kujenga miundombinu mbalimbali katika mkoa wetu wa Ruvuma.
Okay, asante sana mheshimiwa.
Haya, asante sana, asante sana.
Naam, mheshimiwa alikuwa ni Mheshimiwa Omary Msigwa ambaye pia alikuwa ni mmoja ya wagombea. Lakini pia tupo na mheshimiwa hapa Alphonse Chigwenembe ambaye naye atatueleza machache. Mheshimiwa, habari yako?
Salama, mambo
Umeonaje mchakato mzima wa uchaguzi jinsi ulivyoenda?
umeenda vizuri. Uchaguzi siku zote hautabiriki, ndio maana umeitwa uchaguzi.
Nini maoni yako au ushauri yako kwa viongozi ambao wamepata nyadhifa siku hii ya leo?
Kikubwa wananchi wameonyesha imani na wanachama wameonyesha imani kubwa kwao. Kwa hiyo na wenyewe walipe imani yao kwa wanachama waionyeshe.
Asante sana.
Asante.
Naam, tulikuwa hapa katika viwanja hivi au katika ukumbi huu wa parokia ya Bomba Mbili, na ambapo kwa uchaguzi mkuu wa CCM mkoa wa Ruvuma kwa ukifanyika hapa na matokeo kama ulivyojionea. Tunakushukuru sana kwa kuendelea kuwa na sisi, endelea kuwa pamoja na sisi kwa kulike, lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu. Bye bye.